Hapa nyumbani, serikali mkoa wa Mara imewataka watumishi wa serikali kuacha kujihusisha na siasa wakiwa bado ni watumishi serikalini, huku ikiahidi kuwachukulia hatua kali za kinidhamu ikiwa ni pamoja na kuwafukuza kazi watakaokaidi amri hiyo. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mfano mzuri ni manispaa ya Musoma. Kuna baadhi ya walimu waliokuwa wanahusika na siasa na kuacha kazi ya walimu, tumeshawachukulia hatua na wengine tumewaachisha kazi.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Mara Mhandisi Faustin Talai ametoa kauli hiyo wakati akiongea na Azam News muda mfupi baada ya kikao cha kuchagua wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2016.
Kwa wale wote ambao watumishi wa serikali hasa walimu na kada nyingine ambazo zimekuwa zinajihusisha kwenye masuala ya siasa, tuchague moja. Kama wewe ni mtumishi wa serikali ufanye kazi ya serikali, na kama wewe unataka kujiingiza kwenye siasa basi uache kazi ya serikali uingie kwenye siasa.
Watumishi wa serikali kujihusisha na siasa haitakiwi, kwa sababu hawanaenda kutumikia wananchi wote. Akiwa kwenye chama cha siasa anatumikia vyama, ina maana atakuwa na interest na maslahi ya kisiasa. Kuna choshauri ni kwamba ni kweli serikali imefanya vizuri.
Afisa elimu mkoa wa Mara Bwana Hamisi Lisu amesema mkoa wa Mara umekuwa mkoa wa 17 kati ya mikoa 25 ikilinganishwa na mwaka jana uliposhika nafasi ya 25 kati ya mikoa 25 kitaifa. Lakini kwa sasa mkoa huo unaendelea na mikakati ya kuhakikisha unakuwa miongoni mwa mikoa 10 inayofanya vizuri kitaaluma hapa nchini.
Kwa sababu mwaka jana tulikuwa mkoa wa 25 kati ya mikoa 25 kitaifa. Lakini mwaka huu kutokana na juhudi tulizozifanya kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali tumeweza kuondoka kwenye hiyo nafasi ya 25 mpaka tukawa nafasi ya 17 kati ya mikoa 25 kitaifa.
Matokeo haya au kufanya vizuri katika masuala ya kitaaluma ni kutokana na ushirikiano mzuri ambao tumeupata kutoka kwa wazazi na wadau wa elimu na walimu wetu na watendaji wote.
Jumla ya watahiniwa 43,361 walisajiliwa kufanya mtihani Septemba 9 na 10 mwaka 2015, sawa na asilimia 79.76, huku wanafunzi 11,005 sawa na asilimia 20.24 hawakuweza kufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali. Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.